Wabarakatuh. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, tunaendelea kufundisha kupitia tiba asili. Kutumia tiba asili sio ushirikina. Na katika vipindi vilivyotangulia tumeliongelea hili sana na pia tumewafahamisha tiba mbalimbali. Na leo katika kipindi chetu tunaendelea na ule mwendelezo wa vipindi vyetu vya tiba, ambapo leo tutajikita zaidi katika kuangalia hili tatizo la kukoroma. Watu wengi hukoroma, hususani wale wanene, haijalishi ni mwanamke wala mwanaume. Na pia baadhi yao utakuta mtu ni mwembamba lakini anakoroma. Hasa mtu anachukuliwa kwamba ni tatizo la kawaida. Kwa kweli hili sio tatizo la kawaida, huu ni ugonjwa na pia una tiba na unatibika. Kitu nilichokionelea leo, nimeonelea leo tufahamishane tiba ya hili tatizo la kukoroma ili watu waweze kutumia tiba hiyo na tatizo liweze kuondokana nayo maudhi wanayoyapata. Kwa sababu wakati mwingine anaweza kuwa amelala na mtoto, mtoto akashtuka akahisi ni generator, na hali ya kuwa sio generator, ni mtu tu yuko na koroma. Hivyo kwa mtu mwenye kutatizika na hili tatizo au na ndugu yako anatatizika na hili tatizo la kukoroma, usiwe na shaka. Chukua asali kiasi cha kikombe kimoja cha chai. Pia chukua na siki. Ukipata siki ile ya apple inakuwa bora zaidi. Inapatikana katika Shoprite mbalimbali na pia katika masupermarket na pia katika baadhi ya duka za dawa na pia katika maduka ya viungo utapata. Kwa ukishachukua hii asali kikombe kimoja cha chai, ukachukua pamoja na siki ya apple kikombe kimoja cha chai, viwango vio sawa, utachukua pia na kitunguu saumu punje kama 11 au 15, itakuwa bora zaidi. Utachanganya, utasaga katika blender. Ukishasaga, kwa wale ambao hawana blender anaweza kusaga, kuponda hata katika kinu, akasaga akachanganya kama juisi. Kwa ukishasaga, ikishachanganyika, ikishakuwa vizuri, hapo matumizi yake unakuwa unachukua vijiko vitatu, unatia katika maji vuguvugu, unakunywa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Au kwa wale ambao mchana wanakuwa wako shughulini, wako makazini, anatumia asubuhi, anatumia na jioni atakaporudi kutoka kazini, pia atatumia na usiku kabla ya kulala. Zoezi hili litumie ndani ya siku 7 mpaka siku 9 au 11. Kwa mtu yeyote anayetatizika na tatizo la kukoroma, kukoroma kwa aina yoyote, tatizo hili linatatulika, na utakapotumia tatizo hili linakuwa lenye kuondoka mazima moja kwa moja, wala usiwe na shaka. Hii dawa nimeelekeza kwa sababu ni tatizo ambalo ni sugu kwa watu wengi na watu wengi hawafahamu kama lina tiba. Kwa hiyo usiwe na shaka, tumia dawa hii ambayo niliyoelekeza, hilo tatizo litakuondoka na utastaajabu kwamba ni kitu ambacho kwa kinakutesa na kukusumbua muda mrefu, kumbe kina tiba yake. Basi usiwe na shaka, endelea kufuatia vipindi vyetu vya tiba, tuko pamoja. Kutumia tiba asili sio ushirikina, kama vile alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tutumie tiba za asili. Anayejua amejua mwenye kujua, na hajui asiyejua. Kwa hivyo kikubwa tulichoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye research, yani tafiti, ili tuweze kufahamu na kugundua dawa.